Wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni aya ambayo imesomwa na ndugu yetu sasa hivi, ni aya ambayo inatoa bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ameiweka kauli ya Isa bin Maryam ambapo alitoa bishara ya kuja mtume atakayekuja baadaye, mtume anayefanana naye, mtume msadikishaji. Wote tunaelewa kwamba Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu alishika ahadi na manabii wote kwamba atakuja mtume msadikishaji. Kwa hiyo wote tunamsubiri mtume huyo, sababu ahadi hii Mwenyezi Mungu alishika na mitume wote akiwemo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama anavyotueleza, wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhi wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghalidha. Hawa watoto wamekaa katikati ya njia, ni hatari. Ni tokeni hapo, tokeni hapo ni watoto hapo barabarani, na hiyo mkapitia na pikipiki, wengine wanaendesha wanasinzia, shuka sana, anaweza sikuone wewe ukadhani ni pikipiki tu akakupanda. Wewe msikae hapo katikati ya barabara, wewe huyu ndiye anarudi kule kule. Kuna watu kidogo kuwadhibiti hawa watoto, maana isije ikatokea tena balaa siku nyingine. Kwa hiyo kuna ahadi ya kuja mtume msadikishaji ambao manabii wote walipewa hii ahadi. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, na kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposhika ahadi na manabii. Sheikh Abdullah Saleh anasema manabii wote ndio, lama ataitukum min kitabin wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima, nikisha wapeni baada ya kukamilika kwa kitabu na hekima. Thumma ja'akum rasul, kisha awafikieni mtume musaddiqun lima ma'akum, msadikishaji yale yaliyo pamoja nanyi, la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Sasa mtume msadikishaji ambaye anayesubiriwa na manabii wote, Isa bin Maryam ndio alikuja kumfafanua vizuri, kutuondolea hofu hii, kutuondolea utata huu. Isa bin Maryam anatoa habari za mtume huyo, anasema wa idh qala Isa ibn Maryam, na aliposema Isa mwana wa Maryam, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurat, nisadikishia yaliyo mbele yangu katika Taurati. Kwa Isa bin Maryam anawaambia wana wa Israeli kwamba yeye ni mtume msadikishaji wa Taurati, wa mubashiran birasul, na kupashia habari njema ya mtume huyo, mtume atakayekuja baadaye, msadikishaji naye, ambaye sisi wote manabii wote wameshika ahadi ya kumwamini na kumsaidia. Huyo ndio mtume anayemsema Isa hapo, wa mubashiran birasul, na kupashia habari njema ya mtume, yati min ba'di, atakayekuja baada ya mimi kuwa nimeshaondoka. Ismuhu, jina lake Ahmad, litakuwa ni Ahmad. Sasa Ahmad ni mtume msadikishaji yule ambaye manabii wote walishika ahadi ya kumwamini na kumsaidia, akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili kurahisisha mambo, Mwenyezi Mungu akamleta Isa bin Maryam akamtaja kwamba yeye ni mtume msadikishaji wa Taurati. Mitume wengi walikuja baada ya kitabu cha Taurati, kina Harun, wakina nani, wakina nani, wakina Ismail, nani hao, wakina Suleiman, wakina Daud, Zakaria, Yahya, wote hawa ni mitume waliokuja kuitumikia Taurati. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anatueleza mtume msadikishaji ni Isa bin Maryam. Ili iwe rahisi pale amekuja kutufungulia njia, kutuandalia mazingira ya kumpokea huyo mtume.
Msadikishaji ambaye alitumwa kwa wanadamu wote, ambaye mitume wote walishika ahadi ya kumwamini na kumsaidia, ambaye atakuwa ni kwa ajili ya wanadamu wote, kwa sababu mitume wote wanawakilisha wanadamu wote. Ndio huyo ismuhu Ahmad. Sasa ili tuelewe, Isa bin Maryam anasema mimi ni msadikishaji walio mbele yangu katika Taurati. Kutoka Taurati mpaka Isa bin Maryam kulipita miaka 1300, karne 13, mwishoni mwa karne ya 13 na mwanzoni mwa karne ya 14 baada ya Taurati ndipo alipotokea Isa bin Maryam akiwakuta wana wa Israeli wamegawanyika katika makundi 72, kila kundi likilikufurisha kundi lenzie. Kwa hiyo Isa bin Maryam akatumwa na Mwenyezi Mungu aanzishe kundi ambalo litakuwa likitoa mafundisho sahihi ya Taurati, na hao wengine wote waliokuwa wanasema ni wafuasi wa Taurati, kwa hakika hawakuwa wafuasi asili wa Taurati, bali walikuwa wamekwisha kwenda mbali na mafundisho ya Taurati. Kwa hiyo Isa bin Maryam alipokuja, yeye ndio akawa anafundisha mafundisho asili ya Taurati, na wale Mayahudi wengine wote wakaungana kumpinga Isa bin Maryam na kumsema amekufuru, wakimwona kwamba ametoka nje ya mafundisho ya Taurati, kiasi kwamba tunaonyesha kwamba hata safari moja aliposema mimi na Mungu tuko mmoja, hawakumuelewa, wakadhani yeye amedai kuwa ni Mungu. Wakachukua mawe kutaka kumpiga, akawauliza kwa sababu gani wanipiga mawe? Wakasema tunakupiga mawe kwa sababu ya kufuru, wewe ndiye mwanadamu unajisema Mungu. Akamwambia, hamuoni imeandikwa katika vitabu ninyi miungu? Ikiwa wale waliotenda kazi njema za Bwana waliitwa miungu, sasa nyinyi mnaona ajabu mimi kuitwa mwana wa Mungu? Hamuoni kazi njema ninazofanya? Neno la Bwana hii inapatikana ndani ya Yohana 10 kuanzia mstari wa 30 pale. Kwa hiyo hapa alikwisha fafanua kwamba lugha aliyokuwa akitumia ni za mafumbo na watu hawakumuelewa. Wayahudi wote wakaungana dhidi yake. Alikuwa anaandaa mazingira ya kumfahamu mtume msadikishaji atakayekuja, mtume msadikishaji kama yeye. Yeye alikuwa ni mtume msadikishaji wa Taurati. Baada ya Taurati kulikuwa kile kitabu ambacho kilikamilisha sheria zote, na ndio Qur'ani. Kama vile Mwenyezi Mungu alivyowaambia manabii wote kwamba lama ataitukum min kitabin wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima, nikisha wapeni. Hicho kitabu kilikamilika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile Mwenyezi Mungu anavyotueleza ndani ya Qur'ani tukufu, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu, wa raditu lakum al-islama dina, na nimekuridhieni Islam hiyo dini kwa ajili yenu. Kwa hiyo kitabu kilikamilika, kilichokuwa kinateremshwa kwa manabii hatua kwa hatua kwa kupitia Qur'ani iliyokamilikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahadi waliopewa manabii wote ni hii kwamba lama ataitukum min kitabin wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima. Ni wakati gani kilikamilika kitabu? Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma, hatua inayofuata, jaakum rasul, atakufikieni mtume, musaddiqun lima maakum, msadikishaji wale walio pamoja nanyi, la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Kwa hiyo Isa bin Maryam anakuja kuturahisishia sisi tuweze kumjua atakuja katika mazingira gani. Baada ya miaka 1300 yeye Isa alitokea akiwa ni mtume msadikishaji wa Taurati. Sasa na yeye anatoa bishara kwamba na tukupasheni habari njema za mtume msadikishaji yule ambaye tumeshika hadi manabii wote kumwamini, naye atakuja katika mazingira kama yangu. Mimi nimekuja miaka 1300 baada ya kuteremka Taurati, yeye atakuja miaka 1300 pia baada ya kuteremka hicho kitabu ambacho Mwenyezi Mungu amekamilisha sheria zote alizokuwa amezituma kwa manabii walioleta sheria wa hapo kabla. Kwa hiyo Isa bin Maryam alikuwa anatoa bishara ya yule mtume msadikishaji ambaye jina lake ni Ahmad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja akatuambia kwamba huyo Isa bin Maryam atakayekuja baadaye ni mfano tu, atakuwa ni imamu wenu atakayetokana naye.
Na jina lake litakuwa ni Ahmad. Kuna hadithi moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, isabatun taghzu al-Hinda, kutakuwa na jeshi litakalopigana vita huko India, wa hiya takunu ma'a al-Mahdi ismuhu Ahmad, nalo litakuwa pamoja na Mahdi ambaye jina lake litakuwa ni Ahmad. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alishafahamisha kwamba huyo Isa bin Maryam, huyo Imam Mahdi ambaye tunamsubiri kuja katika siku za akhir zaman, jina lake litakuwa ni Ahmad. Kwa hiyo Ahmad yule anayemtaja Isa bin Maryam katika aya ile katika sura Saf iliyo ndani ya Qur'ani tukufu, hataji habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ile aya mbele inaeleza mazingira atakayokuta huyo Ahmad. Falamma jaahum bilbayinat, na alipowafikia kwa ishara zilizo wazi, qalu hadha sihrun mubin, wakasema huu ni udanganyifu ulio dhahir. Waman adlamu mimman iftara ala Allahi alkadhiba, na ni nani mdhalimu mkubwa kuliko yule amzuliaye Mwenyezi Mungu uongo, wa huwa yud'a ila alislam, ilhali naye anaitwa katika Uislamu. Ni kwamba huyo mtume ambaye Isa bin Maryam anatoa bishara ya kuja kwake, ni kwamba atakuja na ishara zilizo wazi, miujiza na makarama ya aina mbalimbali, lakini wale watasema huu ni uchawi, huu ni udanganyifu, hii ni ghilba, na watasema wewe ni mdhalimu, mwongo mkubwa, kwanza unaitwa katika Uislamu. Mwenyezi Mungu aongoze watu wadhalimu wa namna hii. Sasa kuitwa mtu anayeitwa katika Uislamu ni yule ambaye anaonekana ametoka nje ya Uislamu. Simama. Yule ambaye anaonekana ametoka nje ya Uislamu ndio yule anaitwa arudi katika Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haikuwa wakati wowote ule akaonekana kwamba ametoka nje ya Uislamu, bali yeye alikuwa akiitwa Uislamu, alianzisha Uislamu na watu wakawa wanakataa Makuraishi kuja katika Uislamu. Lakini huyu mtume anayetajwa na Isa bin Maryam inaelezwa kwamba yud'a ila al-Islam, ataitwa katika Uislamu, ataonekana ametoka nje ya Uislamu na watu watamuita katika Uislamu. Mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya amekuja miaka 1300 baada ya Qur'ani, kama vile Isa bin Maryam alikuja miaka 1300 baada ya Taurati. Hadhrat Ahmad alianzisha Ahmadiyya, amekuja miaka 1300 baada ya Qur'ani, kama vile Isa bin Maryam alivyokuta Wanaisraeli wote wameungana, kila mmoja akimkufurisha mwenzake, na alipotokea yeye kuanzisha kundi iliyo sahihi, wote wakaungana dhidi yake na kumwona amekufuru. Vivyo hivyo Hadhrat Ahmad alayhi salatu wasallam amekuja, amewakuta Waislamu wamegawanyika katika makundi 72, kila mmoja akimkufurisha mwenzake, na alipokuja yeye na kuanzisha dhehebu la Ahmadiyya, wote wakaungana wakasema huyu ni kafiri, ametoka nje ya Uislamu. Na ndivyo ilivyo Isa alivyokuja kutuandalia mazingira ya kuweza kumtambua. Kama vile Isa bin Maryam, wale wapinzani wake wakasema kwamba huyu alipata kifo cha laana cha kufia msalabani, kwa sababu iliandikwa katika vitabu vyao kwamba anayekufa msalabani amelaaniwa. Wanasema huyu kifo chake ni cha laana. Wayahudi wote wakaungana kusema hivyo, kama vile Qur'ani inavyosema, wa qaulihim, na kusema kwao, inna qatalna al-masiha, hakika tumemuua Masihi Isa ibn Maryam, Isa ibn Maryam Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu. Wamemuua wapi? Msalabani. Kifo gani? Cha laana. Mwenyezi Mungu anasema wama kataluhu, na hawakumua, wama salabuhu, wala hawakumsulubu, walakin shubbiha lahum, bali alifanana kwao tu, akadhani amekufa, kumbe amezimia. Sasa Wayahudi wote waliungana na kumshutumu kwamba Isa bin Maryam amekufa kifo cha laana. Vivyo hivyo Waislamu leo wote wameungana na kumshutumu Hadhrat Ahmad alayhi salatu wasalam kwamba Mungu afishe mbali, eti alikufa kifo cha laana kwa kufia chooni, wakati si kweli. Kama vile haikuwa kweli Mtume sallallahu alaihi Isa bin Maryam hakufia pale msalabani, alizimia. Vivyo hivyo Hadhrat Ahmad hakufia chooni hata kidogo, alifia chumbani. Lakini mashekhe wanavumisha habari ya uongo kama vile Mayahudi walivyovumisha habari za uongo dhidi ya Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo mfanano huu Mwenyezi Mungu ameweka, na ndio sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba Isa bin Maryam atakuja Lakini alisema imamukum minkum, atakuwa ni imamu wenu atakayetokana naye. Na Qur'ani inatufafanulia vizuri, walamma dhuriba ibn Maryam mathalan idha qaumuka minhu yasuddun, na anapotajwa mwana wa Maryam kwa namna mfano, ndipo watu wako wanaopigia kelele. Ni kwamba Isa bin Maryam atakayekuja ni namna mfano tu, sio yeye yule yule. Miongoni mwa Waislamu atatokea nabii yule msadikishaji, kama vile Isa alikuwa mtume msadikishaji wa Taurati. Basi Qur'ani ambacho ndicho kitabu cha mwisho ambacho Mwenyezi Mungu aliahidi kukamilisha mafundisho yote yaliyotumwa kwa manabii, na alishika ahadi na nabii kwamba atakuja mtume msadikishaji wa kitabu hicho. Huyo atakapokuja pia naye hivyo hivyo kwamba atakuta mazingira kama yale yale aliyokuta Isa bin Maryam, na ndiyo siri ya aya ile ambayo tunaelezwa pale Mwenyezi Mungu amemtaja Isa bin Maryam, amemnukuu ili iwe mwongozo kwa sisi sote. Wa idh qala Isa ibn Maryam, na aliposema Isa mwana wa Maryam, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, nisadikisha yaliyo mbele yangu katika Taurati, wa mubashiran birasul, na nakupasheni habari njema ya mtume, yati min ba'di, atakayekuja baada yangu, ismuhu, jina lake Ahmad, ni Ahmad. Huyu ismuhu Ahmad anayetajwa hapa ndio yule Ahmad Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsema katika hadithi kadhaa kwamba Imam Mahdi atakayekuja katika siku ya akhir zaman, ambaye atakayekuja kama Isa bin Maryam, ismuhu Ahmad, jina lake litakuwa ni Ahmad. Kama vile hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ilisimuliwa na Anas bin Malik kwamba samitu khalili wa dhakara al-Mahdi ismuhu Ahmad, kwamba nilimsikia rafiki yangu, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtaja Mahdi ambaye jina lake ni Ahmad wa Abdullah, na Abdullah yani mja wa Mwenyezi Mungu. Kwa zipo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazotueleza kwamba Isa bin Maryam huyo Imam Mahdi atakayekuja, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Ibn Majah alisema wala mahdiyu illa Isa. Huyo Mahdi tunamsubiri kuja kama Mahdi ndio huyo huyo Isa bin Maryam. Kwa hiyo Mahdi na Isa bin Maryam kulingana na hadithi hii ya Ibn Majah alikuwa ni mtu huyo huyo mmoja atakayetokana ndani yetu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatusisitiza sana Waislamu, fa idha raaitumuhu, mtakapomuona huyo, fabayi'uhu, mwende mkafanya baiati yake, walau habwan ala thalji, hata kama itabidi mtambaye juu ya theluji, fa innahu khalifatullahi mahdiya, kwa sababu yeye kwa hakika atakuwa ni khalifa wa Mwenyezi Mungu atakayekuwa anaongozwa na Mwenyezi Mungu. Khalifa anayeongozwa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu, huyo anakuwa ni nabii. Khalifa kuteuliwa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu, huyo anakuwa ni nabii. Kwa hiyo tunaambiwa miongoni mwa Waislamu atapatikana nabii fulani atakayefanana sana na Isa bin Maryam, atakuwa ni imama anayeongozwa na Mwenyezi Mungu. Jina lake la fumbo, nickname yake itakuwa ni Isa bin Maryam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ismuhu, jina lake haswa litakuwa ni Ahmad, na ndiye alianzisha jumuiya yetu ya Islamu Ahmadiyya, na aliutangazia ulimwengu kwamba Mwenyezi Mungu amenifahamisha kwamba mimi ndio ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na amenitaja kwa jina la Ahmad. Ya Ahmad inna ja'alnaka al-masiha ibn Maryam. Ufunuo mmoja aliyopata Sayyidina Ahmad unasema, ewe Ahmad, hakika tumekufanya wewe kuwa Isa mwana wa Maryam. Kwa hiyo ilikuwa inaonyesha kwamba Isa bin Maryam yule aliyetumwa kwa wana wa Israeli alikwisha fariki na hatakuja tena hapa duniani, na kuja kwake kama vile Qur'an inavyotueleza, walamma dhuriba ibn Maryam mathalan, na anapotajwa mwana wa Maryam kwa namna mfano, idha qaumuka minhu yasuddun, ndipo watu wako wanaopigia kelele. Leo Ahmad aliposema kwamba Isa bin Maryam amefariki na mimi ndio nimekuja kutimiza bishara ya kuja kwake, basi Waislamu wote waliungana wakamkufurisha, wakasema huyu amekufuru kabisa, murtad, mzandi, kila jina baya walioitoa dhidi yake. Lakini akasema nyinyi fanyeni mtakavyo, Mwenyezi Mungu ndio amenituma nifanye hivi, na akahakikisha kwamba jumuiya hii anaieneza na kuenea sehemu zote duniani. Na leo tunaona kabisa kwamba jumuiya ya Islamu Ahmadiyya imetapakaa duniani kote, na ni jumuiya ambayo inasema kwamba inaongoza katika madhehebu yote kwa kukua kwa haraka. Watu wengi wanajiunga na Ahmadiyya kila siku, kila siku, kila mahali duniani.
Kwa hiyo ile aya ambayo ilisoma shekhe wetu hapa wakati wa ufunguzi ni aya muhimu sana, ni aya ambayo imetuangalia mazingira ya kuweza kumtambua huyo mtume ambaye manabii wote walishika ahadi ya kumwamini na kumsaidia, kama vile ilivyosema ndani ya sura Al Imran aya 72, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, aliposhika Mwenyezi Mungu ahadi na manabii, na ma ataitukum min kitabu wa hikma, ni kisha wapeni kitabu na hekima, thumma jaakum rasul, kisha wakieni mtume musaddiqun lima maakum, msadikishaji yale yaliyo pamoja nanyi, la tu'minuna bihi wa la tansurunahu, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Mwenyezi Mungu akasema, je, mmekubali na kukiri juu ya ahadi yangu? Akasema naam, tumekubali. Mitume wote akasema hivi. Hawa mitume wote akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walishika ahadi kwa niaba ya watu wao watakaokuwa wanajinasibisha nao, watakaokuwepo katika zama zetu hizi. Atakapokuja mtume huyu, baada ya kuwa Qur'an imeshakamilika, baada ya kuwa vitabu vilivyopewa manabii wote, mafundisho yote yakiwemo ndani ya Qur'an ndio imeshakamilika, ya kumwamini kwa niaba yao. Kwa hiyo kama yuko Muislamu yoyote akisikia ujumbe wa Ahmadiyya, yule mtume ambaye manabii wote walishika ahadi ya kumwamini na kumsaidia, basi aelewe kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishika ahadi na Mwenyezi Mungu kwa niaba ya Muislamu ya kumwamini na kumsaidia. Mtume huyo alianzisha jumuiya hii ya Uislamu Ahmadiyya, na ndio sababu tumewafuata Waislamu wa Chamwino kukumbusheni ahadi hii ambayo Mwenyezi Mungu alishika pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa niaba yetu sisi Waislamu. Sisi tulikuwa Waislamu tumeikubali Ahmadiyya kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulingana na Qur'ani tukufu sura Al-Ahzab aya 8, Mwenyezi Mungu anatuambia wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum, na tuliposhika na manabii ahadi yao, wa minka, na wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa min Nuh, na Nuh, wa Ibrahim, na Ibrahim, wa Musa, na Musa, wa Isa ibn Maryam, na Isa mwana wa Maryam, wa akhadna minhum mithaqan ghalidha, na tumeshika nao ahadi iliyo ngumu. Hivyo hivyo kama wewe ni Mkristo, kulingana na aya hii, elewa wazi kabisa kwamba hata Yesu pia alishika ahadi hii ya kumwamini yule mtume atakayekuja baada ya kitabu kukamilika. Kwa hiyo tumekuja hapa Chamwino pia kuwafuata Wakristo wote kuwakumbusha kwamba Yesu pia alishika ahadi ile, na ndio sababu ndani ya Biblia utakuta bishara zake zikieleza juu ya kuja kwake mara ya pili. Yesu alisema atakuja mara ya pili, lakini kuja kwa namna gani? Kwa mfano, sio yeye. Kuna sehemu moja katika Biblia anasema hamtaniona tena mpaka mmesema amebarikiwa yule ajaye kwa jina la Bwana. Yule ajaye kwa jina la Bwana, ina maana sio yeye tena, mwingine atakuja kwa jina la Bwana. Huyu atakayekuja kwa jina la Bwana mkimsema amebarikiwa, sasa kusikiza neno la Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, wametenda vyema kunena walivyonena, nami nitaondokesha nabii miongoni mwa ndugu zao, sio miongoni mwao, miongoni mwa ndugu zao. Ndugu za wana wa Israeli ni wana wa Ismail ambao ndio Waarabu. Mungu anamwambia Musa, nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao, miongoni mwa Waarabu, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. Yaani huyo atakayekuwa akiongea ni ufunuo mtupu. Sasa ni nabii gani baada ya Musa aliyekutokana na Waarabu aliyekuja kufanikiwa sana? Si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Qur'ani nzima, Qur'ani kila sura imeanza na bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwingi wa ukarimu, au kwa jina la Bwana. Yesu anasema kwamba Musa anasema nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. Mbele anasema na yeyote atakayekataa lile atakalonena yule kwa jina langu, yani Mungu anamwambia kwa jina langu, kwa jina la Mwenyezi Mungu nitalitaka kwake. Kwa hiyo huyo mtume atakuwa anaeleza kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alileta mafundisho akasema, Muislamu yote kazi yote anataka kufanya, hata kufunga ni lazima uanze na bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwingi wa ukarimu. Sasa huyo ndio anaye mtume aliyekuja kwa jina la Bwana, alileta mafundisho ya bismillahir rahmanir rahim, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye mitume wote walikuwa wakimsubiri. Sasa Yesu aliwaambia wana wa Israeli kwamba ufalme wa mbinguni utaondolewa kwenu na watapewa taifa lingine litakalozaa matunda yake.
Alikuwa anaeleza kwamba ufalme wa mbinguni unabii utaondolewa kwa Wanaisraeli, watakuwa taifa lingine. Ni taifa lipi? Taifa lile ambalo Musa alisema, aliambiwa na Mwenyezi Mungu, nitaondoshea nabii miongoni mwa ndugu zao, ambao ni taifa la wana wa Israeli, wana wa Ismaili wa Arabu, alipodhihiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Yesu ndiye anawaambia hamtaniona tena mpaka mmesema amebarikiwa yule ajaye kwa jina la Bwana. Anawaambia wana wa Israeli, mkimsema yule Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa amebarikiwa, na kauli zenu zisio za kauli tu, zio na vitendo pia. Ukisema amebarikiwa kwamba ni lazima utaungana naye, sababu alishawahi kuambia wanafunzi wake kwamba bado ni kali ninayo mengi ya kukuelezeni, lakini hamwezi kuyavumilia sasa hivi, ila atakapokuja Roho wa kweli, yeye atakuelezeni kweli yote. Alikuwa na maana kwamba mambo mengi ya kimbingu alikuwa bado hawezi kuyavumilia mwana wa Israeli wakati ule, lakini atakapokuja Roho wa kweli, hapa alikuwa anamaanisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ataeleza kweli yote, na ndiyo ile Mwenyezi Mungu aliposema lama ataitukum min kitabin wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima, thumma jaakum rasul, kisha wafikieni mtume. Kwa ile kweli yote ndio kile ahadi ambayo alipokea kukamilishiwa, ilikamilika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Yesu anasema hamtoniona tena mpaka mmesema amebarikiwa yule ajaye kwa jina la Bwana. Yaani Muhammad sallallahu alaihi wasallam mkimkubali enyi wa Kristo, basi mtaniona, wala hamtoniona tena mkimkataa. Kwa nini? Kwa sababu atakapokuja mara ya pili ni lazima atoke katika ufuasi wa yule. Ndugu zetu wengi wa Kristo hawajaelewa Uislamu ni nini. Wengi nadhani Uislamu yao wanaofundishwa nao wako walikotoka kwa kujilipua mabomu, sijui kurogana, sijui kutupiana majini. Hapana. Ukisikia Uislamu elewa ni jengo lile ambalo manabii wote walijumuika kulijenga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea vizuri sana, akasema kwamba mimi na manabii waliopita, yaani walioleta sheria, ni sawa sana jengo moja zuri sana ambalo kila mtu analitamani na kila mtu anasema jengo hili ile upendo wa tofali ungekuwa umekamilika lingekuwa zuri namna gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba basi mimi ndio tofali lile, nimekuja kukamilisha jengo lile. Kwa unaposikia Islamu, elewa kwamba ni jengo ambalo ndani yake mna matofali ya manabii wote walioleta sheria na lilisafishwa na manabii wote ambao hawakuleta sheria, akiwemo Yesu na nani na kadhalika. Na ndio maana waliwaandaa wafuasi wao kuipokea Islamu pale aliposema bado ni kali ninayo mengi ya kukuelezeni, lakini hamwezi kuyavumilia sasa hivi, ila atakapokuja Roho wa kweli, yeye atakuelezeni kweli yote. Roho wa kweli ni yule ambaye alikuja kueleza kweli yote ambayo Yesu hakueleza, na hiyo ndio tunaelezwa ndani ya Qur'an, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu, wa raditu lakum al-islamu dina, na nimekuridhieni Islamu hiyo dini kwa ajili yenu. Unaposikia Uislamu wewe kama Mkristo usihofu. Hili ndilo jengo nilikwambieni kwamba nimekuja kukamilisha. Kwa unaposikia Uislamu elewa kwamba kama Yesu leo akija ataingia ndani ya Uislamu, lakini sio Uislamu huo kulikuwa na mabomu. Uislamu huu ambao unafundishwa na Jumuiya ya Uislamu Ahmadiyya ni Uislamu ambao umewakilisha mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ndani yake mna mafundisho ya kila nabii aliyopita Mwenyezi Mungu, Yesu, Musa, nani wote waliofundisha mitume wote wa Mwenyezi Mungu yanapatikana ndani ya Uislamu sahihi uliofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Uislamu ule ambao leo unafundishwa na Jumuiya ya Uislamu Ahmadiyya. Kwa hiyo tunapokuja hapa ndugu zetu wa Kristo, tunakuambieni kwamba Yesu alishika ahadi na Mwenyezi Mungu na akakutayarishieni nyinyi mazingira ili muweze kuyaelewa. Moja ya mazingira hayo ni ishara zilizomo ndani ya Biblia mle Mathayo 24 anaeleza alama za kuja kwa Yesu mara ya pili: matetemeko ya ardhi, vita, zote tunaona zinatokea, wafalme kupigana na wafalme nchi moja nyingine na kadhalika na kadhalika. Na akasema na jua litakapotiwa kiza na mwezi utakapoacha kutoa nuru yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kufafanua akasema, bishara ya kupatwa kwa mwezi, jua na mwezi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hiyo ndio itakuwa ishara ya kuja kwa Isa bin Maryam katika zama hizi. Na hiyo ilitimia wakati Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam ameshaanzisha jumuiya hii na kutangazia ulimwengu kwamba yeye ndio anawakilisha ujio wa pili wa Yesu, ujio wa pili wa Isa bin Maryam.
Kwa hiyo ndugu zangu Wakristo pia hapa, ujumbe huu unakuhusuni vizuri sana. Utakapoingia ndani ya Uislamu huu wa Ahmadiyya, basi leo wazi kabisa kwamba utakuwa umeweka amani na Yesu Kristo. Atasema wewe kweli umeishika njia yangu, sababu Yesu anasema mimi ndio njia ya uzima na milele. Ne? Kwa hiyo njia ya uzima ya Yesu ndio hii inayofundishwa na Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, ilifundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wote wa Mwenyezi Mungu waliofundisha watu kwenda kwenye njia hii iliyonyooka ambayo inaingiza kwenye jengo hili zuri sana ambalo siku ya Kiyama hili ndio itakuwa jengo la peponi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kristo hapa, ndugu zangu Waislamu hapa, kama kuna Myahudi yeye pia leo Musa pia alishika hadi Zoroaster, watu wa kila dini, watu wote duniani kote. Leo tutaungana duniani kwa kupitia Mungu mmoja, kupitia jumuiya hii ya Uislamu Ahmadiyya, na ni jumuiya ambayo inaongozwa na Khalifa wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo karibuni ndugu zangu wapenzi katika jumuiya hii ambayo inakuingizeni katika jumba lile lililojengwa na manabii wote wa Mwenyezi Mungu, ambamo ndani yake kuna rangi ya upendo na maelewano na amani inapatikana ndani ya jengo hili, na jengo hili ndio Uislamu ule uliofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na leo unafundishwa na jumuiya ya Uislamu Ahmadiyya. Asanteni sana, karibuni ndugu zanguni wa hapa Chamwino. Asante.